Ulikuwa bora sana.
Eh.
Ya, ulikuwa bora sana.
Ndio.
Haina ubishi. Nafasi ya kwanza tunajua mipango imeandaliwa ya kiserikali, mama wamemulilia mama, na sisi tumewachia miaka 3. Mama tunamheshimu sisi. Katuweka tumboni miezi 9. Mpaka unafikia kulia mama ushatoka tumboni. Kakutoa na uko salama ndio maana umelia.
Ndio.
Angekufa singelia. Kwa hiyo tumeona sasa kilio cha mama tusikipoteze. Tumewachia miaka yao 3, mbio za sakafuni uishia ukingoni. 2017 waliishia vile vile miaka 3 kombe wakazika. Tukachukua sisi 18 mpaka 20 tumetoka kwenye boksi, katukabidhi Magufuli hapa.
Yaani kwa mwenendo kwa akili yako kapigwa Yanga msimu unaokuja kwa
Na tumerudisha kwenye box 2020, si ndio?
Ndio.
mwenendo unaenda
Kwa mwaka 18 miaka 3. Lile la kwetu peke yetu lile. Jipya ajabu saluti. 2021 tumechukua tena. Kwa hiyo mwalimu mpya wote tunachukua sisi, tumewachia wao ndio wameenda kumzika juzi. Sawa? Na ndege umeiona ile helikopta imezunguka sana ile. Maana wameaga makombe. Sawa? Kwa msimu ujao Simba kama kawaida tunaishia pale pale tulikoishia. Hawezi kutufikia sisi nafasi ya 4 wewe. Sisi tutaendelea kwenye 4 tunaenda kwenye 5. Huo ndio kweli.
Ndio.
Simba mwakani ni bingwa wa ligi kuu.
Simba mwakani ni bingwa wa ligi kuu
Bingwa wa ligi kuu. Tuuze maneno yangu.
wachezaji
Tanzania bara.
Ya.
unalaumu uongozi wako unaona uwanjani.
Msimu huu malengo makubwa ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kufika nusu fainali, lakini mmekwama.
Wewe unalaumu vipi wachezaji viongozi wako unaona uwanjani?
Mwakani mnaenda kushiriki sasa katika kombe la shirikisho.
Simba hawezi kushiriki shirikisho.
Wewe unaona Real Madrid, Florentino Perez kila mechi
Waandishi wengi wa habari wa nchi hii hawafuatilii vigezo. Mwaka juzi National Real alishiriki klabu bingwa, hakuwa bingwa Cairo, alikuwa mtu wa tatu. Mtu wa tatu na wanne wanashiriki wapi? Si ndio shirikisho? Kwa nini National kashiriki klabu bingwa na alifungwa na Wydad 2-2 pale Morocco? Wydad alichukua kombe. Alishiriki kwa kigezo gani? Watu hawajui. Kafu wanaangalia pointi zako, hawaangalii makombe yako. Huyu mwananchi ingekuwa timu mbili. Mwakani angecheza shirikisho, Simba klabu bingwa. Miaka 25 huonekani kwenye mashindano. Alafu wakuchukue tu wakupeleke klabu bingwa. Unafikiri African Football League kwa nini ililetwa Tanzania? Ndio mashindano makubwa kuliko haya klabu bingwa na shirikisho yameanzishwa toka ukoloni huko. Sawa? Wameyaleta wapi mechi ya ufunguzi? Sio Tanzania. Unajua kwa nini? Mashabiki wa Simba wamewapa hela kafu ndani ya miaka 6. Si unanielewa sister? Ndio sababu ya kuyaleta hapa na tumemheshimisha rais wa dunia.
Nakuelewa.
Ameitaja Simba mara tatu, Simba nguvu moja, mara tatu. Anajua slogan yetu. Au nyuma mwiko aliwaita? Uliwasikia nyuma mwiko kawaita? Hawajui. Wao wamepokea kombe katika nchi zote zilizochukua ubingwa msimu huu. Wao ndio wamezalilisha dunia. Sio Tanzania tu, wamezalilisha dunia. Wewe unaweza kwenda baa ukanywa bia kwa buku. Hakuna bia ya buku. Bia inaanzia 1500. Lakini wao buku tu wamesubiri hapo fungulia mbwa dakika 40 watu 500 wameingia bure na bado uwanja haukujaa. Ile si aibu? Hapo anasema wao timu ya mpira una mataji 30 ya Champions League, si ndio? Ya ligi kuu. Akaenda Champions League mara 30, ana robo tatu. Simba ameenda mara 22, ana robo 5 za Champions League, alafu ana nusu moja, ana faida 6. Wewe una robo tatu, alafu umekaa toka 98 mpaka leo. Kafu akuchukua kupeleke kule. Washukuru tu kwamba timu 4, lakini zingekuwa mbili, mwakani wangepigana. Mwakani wangepigana.
Kibandiko.
Huyu jamaa anaongea siasa. Yeye akubali kwa wenzetu Yanga ametuzidi parefu sana.
Ndio.
Mpira hauna longolongo, alafu mpira ni mchezo wa wazi. Ushaona? Simba hatuna uongozi ndio ambao uliosababisha mpaka tunapata wachezaji wabovu. Huyu anaongea sijui Yanga sijui hivi hivi. Kafu anachoangalia yani msimu mzima umemaliza vipi msimu mzima? Yanga mabingwa msimu wa tatu mfululizo, Yanga bingwa. Uone mkashi vipi Yanga?
Alikuwa ni bora.
Bora kakuzidi katupiga nje ndani. Alafu leo anakuja mshabiki wa Simba anaongea sijui Yanga hivi na hivi. Akubali sisi Simba msimu wa tatu mfululizo ni wabovu.
Ndio.
Na huu ubovu umeletwa na uongozi. Ushanifahamu? Labda uongozi wanatuletea machawa kama baada ya kuongelea uhalisia wa mpira wanatuletea vitu ambavyo vya ajabu.
Naomba nimuulize. Naomba nimuulize kwanza.
Mpira ni mchezo wa wazi.
Ngoja naomba nimuulize.
Yanga wako vizuri, wametuzidi. Wamesajili vizuri, wana uongozi imara na madhubuti, ushanifahamu? Hatima yake unapata matunda mazuri.
Ndio.
Sisi Simba tulivyokuwa tunafanya vizuri, tulikuwa na uongozi mzuri, tulikuwa na wachezaji wazuri. Umeona? Mpira hauna mambo ya kona kona. Simba inacheza Arusha. Kiongozi wa Simba anaenda Arusha ni mmoja tu. Arubu na Emediali, timu anacheza Emediali. Zaidi ya Emediali hamna mtu yote anaonekana uwanjani. Twayagena je kuonekana uwanjani, Mangungu je kuonekana uwanjani, si nani hao wajumbe wote hawaonekani uwanjani. Wanaonekana kana Sefu tu baadhi ya mechi. Umeona? Wewe kama kiongozi wa mpira ipiganie klabu yako mpaka toni ya mwisho. Onekana kila eneo la tukio. Kwa nini injinia na wafuata wanaonekana kila mechi? Wanapa hamasa walioajiri. Wale si ndio mabosi zao, lazima waonekane juu. Mchezaji anavyoona bosi zake yuko juu, anapambana.
Ndio.
Umeona? Alafu viongozi wa Yanga wanaongea kauli za kiume. Mchezaji kisha msimu kama umezingua unakatwa. Si umeelewa?
Sister, naomba unipe nafasi nimjibu huyo.
Umeona? Kwa hiyo sisi hatuna uongozi.
Nataka nimjibu huyo faster tu.
Uongozi ndio usababisha Simba kufanya mambo yote haya.
Huyo nataka nimjibu sasa hivi.
Hao wengine wanaongea siasa tu. Wewe unaijua mimi kila mechi nakuja Taifa.
Sawa? Naomba nikuulize swali.
Umeona? Nakuja kuangalia Simba.
Sister, naomba nikuulize swali.
Ubovu upo kwa uongozi ndio tusajilia wachezaji wabovu.
Huyu amedandia lori. Leo huyu Simba mwenzangu namnyoosha.
Umeona? Hawezi kuiponda Yanga, unaponda Yanga kitu gani?
Samanini, nakuuliza ndugu yangu, wewe mwanachama wa Simba?
Mimi Simba.
Mwanachama wa Simba.
Hiyo sitaki kujua mwanachama au sio mwanachama.
Wewe hujui uchungu wa jando, unawezaje kujua kule kuna nini?
Wewe unauliza yani wewe ya nini sasa?
Umeiona hii? Hii toa kadi yako ili tuongee kwa hoja. Usiwe mshabiki afu unaongea ujinga.
Ya nini? Ya nini sasa?
Umeiona hii? Nini hii? Nisikilize basi.
Kadi ya nini? Kadi ya nini?
Mifumo yenyewe ya kadi mibovu,
Umeiona hii?
Kadi inahusiana nini?
Naomba nikuelekeze. Wanajua katiba ya Simba.
mifumo ya kadi.
Ndio maana nimesema
Huyu bwana kadi babu.
Haya, katiba ya Simba inasemaje?
wewe ndani hujaingia,
Kadi ndio nini bwana?
Mwambie
Acha mambo yako bwana.
huwezi kukaa kwenye media. Subiri basi. Subiri basi.
mwambie tuelekeze katiba ya Simba.
Wewe sikiliza.
Subiri basi. Huwezi kukaa kwenye media unazungumza mambo ya kijinga.
Wewe huyu anazingua.
Subiri basi.
Mifumo yenyewe ya kadi,
Mwache kwanza hiyo kadi.
Nisikilize basi.
nisikilize dadangu.
Tulia.
Mifumo yenyewe ya kadi ya Simba ni mibovu.
Imefanyaje? Ubovu wake nini?
Sawa, mimi nimefukuzia kadi zaidi ya miaka 5.
Miaka mitano.
Miaka 5 Simba
Sawa bwana,
Wewe muongo.
hajatoa kadi mpya.
mfumo mwongo wa nini?
Miaka
Mnapata
Ngoja, mimi nimepata, subiri basi.
5
nyinyi machawa, nyinyi machawa ndio mnapata hizo kadi.
Kadi subiri basi.
hao ndio wenyewe
Nisikilize.
Msizingue.
watuvuruga.
Kadi nimepata 2018.
Umeona?
Sawa?
Haya 2015 na 18 na leo
18. Sawa?
Mfumo wa kadi
2000 na ngapi?
2018 nimepata kadi 2018 zimetoka kuelekea uchaguzi.
Simba tangia 2018 wametoa kadi za wanachama mpya. Haya 2018 mpaka subiri basi.
Wewe iko wapi kadi yako?
2018 mpaka leo mwaka mingapi Simba hajatoa kadi?
Ufanyaje? Simba unatoa kadi.
Tangia
Unajua sababu? Unajua sababu?
2018 mpaka leo kwa nini Simba hajatoa kadi mpya?
Umeuliza kwa viongozi sababu?
Ndio maana nikwambia uongozi uliowepo mada
Subiri basi.
uongozi
mbovu.
Usiongee kitu kama uelewi.
Sasa nini sasa?
mbovu, mfumo wa kadi upo umekaa vibaya.
Subiri sister.
Unaongea kitu gani bwana?
Wakati mimi nazungumzia football au naongelea UMC, sawa? Mimi sijazungumzia swala la uongozi.
UMC vipi sasa?
Nimezungumzia swala la nafasi kwenda kimataifa. Kweli si kweli? Mimi kila siku mnanijua nazungumzia uongozi mbovu, sio mimi. Au mnifuatilii?
Sasa nafasi ya kimataifa, nafasi ya pili
Sinazungumza kila siku. Huyu anaongea kitu gani hapa? Ndio maana nimemuuliza, unayo hii? Jandoni hujaingia.
Sasa nafasi ya tatu.
Unazungumza nini?
amechukua Azam. Manake sisi tulikuwa tunasubiri mechi ya mwisho nani Geita awafunge Azam ili sisi tushinde tuende.
Unawasifia wananchi wana nini sasa? Wewe unawasifia wana nini? Unazungumza nini hapo?
Simba tujezoea hivyo. Manake inaitwa best loser. Yaani unasubiri mechi ya mwisho kuna nafasi ya pili. Simba ni klabu kubwa Afrika. Ni klabu kubwa Tanzania. Inapoanza ligi Simba nafasi yake ni kuchukua ubingwa. Sijui umeelewa? Sio kukaa kusubiria nafasi ya pili. Hii ni failure. Alafu mwaka wa tatu mfululizo. Ushanifahamu? Ni failure. Yaani mwaka
Muulize wewe umebeba ubingwa miaka 4, wenzako walikuwa wapi?
wewe tusongee wewe huyu vipi?
Subiri.